Ni kuhubiri lakini pia ni kujifunza.
Nomarandi lakini naende ensemo yende nokoeorokereria.
Kwa hivyo sometimes unataka kujua nchi gani tunaenda kujifunza,
Nabo oranyore motete togochi koeorokereria.
kuwatambua maadui wale ambao ni wabaya.
Ng'a komanya ababisa bari bare ababe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo title ndio hiyo, kama unaandika unaandika.
Ekerengana keke nigokorika nabo okorika.
Kuwatambua maadui wabaya.
Kobamanya ababisa bari ababe.
Unajua kuna wale maadui wabaya
Omanyete ababisa mbarao bari ababe.
na kuna yule adui ambaye ataweza kuwa adui wako lakini hana haja na wewe, lakini moyo wake hakupendi, lakini hakuna kitu anakufanyia.
Omobisa naro omobisa asore tagwancheti lakini kende ngiagokore.
Lakini sasa topic ya leo ni kuwatambua maadui wabaya.
Ekerenga kia lero nokobamanya ababisa bari ababe.
Sijui kama uko na adui.
Timanyeti gose nobwate omobisa.
Wangapi wako na maadui katika maisha?
Mbarenga babwate ababisa ase obogima obo.
Haki, kumbe wengine hawana maadui.
Abande okorora mbabwati babisa.
Woi, wangapi wako na maadui?
Mbarenga babwate ababisa.
Sio sana pia wewe uwezi ukawa na maadui vile uko na bunduki.
Mbugete obisa ng'a tobwati mobisa muno ogotwara ebunduki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba maadui, hata Mungu mwenyewe ako na maadui.
Amariko agoteba iga. Ababisa neba Nyasaye omonene nabwate ababisa.
Hebu tuangalie kitabu cha Psalms 68 verse 1.
Torigererie egetabu gia Saburi 68 tochakere
Nasema aje? Mstari wa kwanza
omostari omotang'ani amo n'omostari o kabere.
na mstari wa pili.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wake. Amen.
Mstari wa pili.
Wa pili unasema kwamba kama moshi upeperushwavyo ndivyo uwapeperushavyo wao, kama ntaa iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Amen.
Ikisi.
Tiga Nyasaye aimokerere igoro na ababisa baye basiarerwe. Abanto abwo bamogechete tiga batame barwe asare. Tiga baserigwe gochia are buna erioki rikoigware. Abakori amabe tiga basirigwe barwe ase obosio bwa Nyasaye. Basirigwe buna obochoe bokonyititoka gochia ase omorero.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Nashangaa sana kuona kumbe hata Mungu mwenyewe anakuwa na maadui.
Igo ngokumi mono korora ng'a Nyasaye omonyene nere nabwate ababisa.
Hiyo ndio kitu kinanishangaza.
Eki nakio egento nakumirie.
Nafikiria ni mwanadamu peke yake ataweza kuwa na maadui.
Igo mbugete mwanyabanto bieka obwate ababisa.
Kumbe hata Mungu ako na maadui.
Nung'ana Nyasaye nere kwani nabwate ababisa.
Yaani maadui wale ambaye hawajui ya kwamba yeye Mungu yupo, wale ambaye wako kinyume na yeye.
Ababisa bari batamanyeti ng'a Nyasaye naro, bari bari mamincha na Nyasaye.
Kumbe Mungu ako na maadui.
Kani Nyasaye nabwate ababisa.
Hiyo inamaanisha kwamba kuna maadui.
Emineti ng'a ababisa mbaro.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba maadui wa Mungu ndio maadui wetu.
Akiekora mariko agoteba iga. Ng'a ababisa ba Nyasaye nabo ababisa baitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ametuhakikishia ya kwamba hao maadui ni watu ambaye one time one day atawasambaratisha wawe kama mozi.
Otoenekeiri ng'a ababisa ng'a ababisa abo rituko rimo Nyasaye nabasambaratishe banyititoke buna obochoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hata Mungu mwenyewe hako na maadui.
Ng'a Nyasaye nere ng'a nabwate ababisa.
Amen.
Amen.
Ningependa mwalimu akuje akae huko
Igo ngosaba omwalimu ori aisaranse gocha
kwa sababu hapo ni vitu vya asas.
ekiagera ebirogo biri bia maega na ebirogo bia chiasha.
Kwa hivyo walimu wetu, ninajua nafasi zenu siko hapo.
Nimaete ng'a
Baba zao sioni kama nimeona wageni na unawakaribisha hapo chini, wanakaa sielewi mambo ya asha.
kuna kitu ekerogo kerabere bosa. Timanyeti
Sijui kama wale ambaye Ofisa, sipendi ukae hapo.
Omobisa, tindi gwancha goisaransa aria.
Hata kama uko na mtoto, nafasi iko hapa, njoo hapa.
Neba kobwate omwana ribaga riago ndire iga.
Achia asasi nafasi hiyo.
Tigera achia asha ribaga erio.
Situwapigie watumishi wetu makofi mazuri wanapopata nafasi ya kukaa.
Nyasaye nere nabwate ababisa.
Ikiwa Mungu ako na maadui, hata wewe pia uko na maadui.
Onye Nyasaye obwate ababisa, neba naye nobwate ababisa.
Mungu amesema one time, one day atafukuza maadui kutoka mbele zake, wawe yani wapotee kama moshi.
Nyasaye otebire ng'a rituko erimo Nyasaye naserie ababisa basire buna erioki.
Hata wewe mwenyewe ukisimama katika Bwana, maana imeonekana kwamba maadui wa Mungu ndio maadui wako. Mungu ataondoa adui wako mbele zako, waende hata wapotee kama moshi.
Neba naye otenene ase Nyasaye, Nyasaye goika aserie ababisa bao korwa bosio bwao basire buna erioki.
Hautaweza wewe mwenyewe kupigana na adui.
Tokonyara inche korwana n'ababisa.
Ni Mungu atapigana na adui zetu.
Ni Nyasaye okorwana n'ababisa baito.
Maadui wako ndio maadui wa Mungu.
Ababisa bao nabo ababisa ba Nyasaye.
Inamaanisha ukikaa katika Bwana, Mungu atayeyusha maadui wako wapotee kama moshi.
Ebinde tigogotenena ase Nyasaye, Nyasaye goika airukia ababisa bao basire buna erioki.
Huwezi ukajipigania mwenyewe na uwezo.
Tokonyara koirwanera aye naende onyare.
Anayepigana na sisi ni Mungu anatupigania.
Oyo ogotorwanera na Nyasaye, Nyasaye ogotorwanera.
Maana yeye anaitwa mtu wa vita.
Ekiagera ere akorokwa omonto bw'esegi.
Katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3.
Ase egetabu gi'Okong'anya omostari 15 ekerengo 3.
Biblia inasema Mungu ni mtu wa vita.
Amariko ateba ng'a Nyasaye n'omonto bw'esegi.
Na Bwana ndilo jina lake.
Na Nyasaye nario erieta riaye.
Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho hakuna mahali Mungu anaitwa mtu isipokuwa Kutoka 15 mstari wa 3. Hapo ndipo maandiko yanasema yeye anaitwa mtu wa vita.
Amariko korwa omochakano mpaka okomanoka atebire Nyasaye akorokwa omonto bw'esegi. Na ase egetabu gi'Okong'anya egetabu no akorokwa omonto bw'esegi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amepata hapo?
Ning'o onyorire egabu?
Kitabu cha Kutoka mstari wa 15, 15 mstari wa 3, Biblia inasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Bwana ni mtu wa vita,
Onye Nyasaye oito n'omonto bw'esegi.
wanayekupiga vita wewe nyamaza. Maana yake ni kwamba akupigania vita yuko ready, yuko ready na anapigana mwenyewe.
Ekero yakoikomi yaye kina, ekiagera okorwanera ito bw'esegi naro.
Hauwezi ukajipigania vita na uwezo.
Tokonyara koirwanera esegi naende onyare.
Utauawa.
Ababisa tibaiyo.
Maadui wako.
Ababisa mbaro.
Kama huna maadui, basi wanaoonekana.
Onye tobwate ababisa. Amen.
Kama huna maadui wanaoonekana,
Onye tobwate ababisa bakororokana.
basi kuna maadui wale ambao hawaonekani.
Iga ababisa mbaro bari batari kororokana.
Sukari ni maadui.
Esukari na ababisa.
Presha adui kubwa.
Pressure nokobisa omonene.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hana adui.
Igo monto taiyo otabwati mobisa.
Na hujawahi kuwakosea, lakini maadui wako.
Naende kwanya kobamochera. Ababisa mbaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Wakorintho 4:10.
Torigererie egetabu kia Abakorinto 4:10.
Wakorintho ya pili 10 mstari wa 4.
Abakorinto ya kabere 4 omostari 10.
10 mstari wa 4.
10 omostari o 4.
Wakorintho ya pili 10 mstari wa 4.
Abakorinto ya kabere 10 omostari o 4.
Biblia inasema kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Amen.
Naki ebirwanero biaito bi'esegi tibiri ebia mwanyabanto, korende mbire nokobua kwa Nyasaye koiyeria chindwaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama silaha zetu ama vita vyetu sio vita vya damu na nyama.
Onye esegi yaito tari omobere ne chinyama.
Vita vyetu ni vita vya kiroho.
Esegi yaito nesegi ya kemoika.
Na maandiko anasema silaha zetu hazipatikani kwa wanadamu,
N'amariko nigo agoteba birwanero biaito tibiri gotoka ase mwanyabanto.
zinapatikana kwa Mungu.
Nigo bigotoka ase Nyasaye.
Ndio maana huwa wakati tunapoomba,
Naki ekogera chingaki togosaba.
wengine huwa wanasema watu wao wanaomba mabaya, wanaomba vibaya.
Abanto bagoteba ng'aki abanto baye bagosaba bobe.
Sasa maombi mazuri ni gani, mabaya ni gani?
Rende amasabo amaya narari na amabe narari.
Silaha zetu hazipatikani kwa wanadamu.
Birwanero biaito tibiri gotoka ase mwanyabanto.
Kama silaha zetu hazipatikani kwa wanadamu,
Onye ebirwanero biaito mbiri gotoka ase mwanyabanto.
tunaomba Mungu silaha.
Igo tokorangeria togosaba Nyasaye ebirwanero.
Tunamwambia Mungu, tunaomba silaha ya moto.
Togotebia ng'a Nyasaye. Twasabire ebirwanero bi'omorero.
Na hiyo moto tumetuma kwa maadui wetu.
Omorero twatumire ase ababisa baito.
Tunahitaji silaha za moto.
Nigo twarangeire ebirwanero bi'omorero.
Na mahali popote maadui walipo,
Naende ase ababisa bare.
hatuwajui majina, hatujawahi kuwaona, lakini wako.
Tobomaeti marieta. Twanya kobarora. Mbaro.
Tunatuma silaha popote walipo, hatujui ni wapi, lakini silaha inatafuta.
Twatoma ekerwanero. Ande onsi ase bare. Tomanyeti ase bare. Ekerwanero gekorigia.
Tunaomba tukisema, Baba, ninaomba unipe silaha ya moto.
Togosaba togoteba. Nyasaye togosaba obeke erwanero.
Hiyo nimetuma silaha za moto.
Natumire ekerwanero ki'omorero.
Mahali popote wananiombea mabaya,
Ande onsi ase bagende kongabera mamincha.
mahali wameshikana mikono, nimetuma silaha ya kuwasambaratisha.
Baria ase babwatani amagoko. Natumire ekerwanero ki'okobasambaratisia.
Wakasambaratike kama moshi.
Basirie
Haleluya.
Amen.
Huwajui majina.
Obamaeti marieta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitaje mtu jina,
Tobasa gokwana erieta ri'omonto.
hata kama mligombana na yeye, usimtaje jina.
Kamomanyete nere. Tomwatora erieta.
Wewe tuma silaha tu itafute.
Aye toma ekerwanero kerigani.
Silaha inatafuta.
Ekerwanero kiekorigia.
Jehova, nimetuma silaha za moto.
Yehova. Natumire ebirwanero bi'omorero.
Popote watakaa, katika ile kunisimanga,
Ande onsi ase baikaransete. Ase enchera y'okongamba mamincha.
nimewatumia silaha ya moto.
Natumire ekerwanero ki'omorero.
Maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao.
Ekiagera amariko agoteba iga. Nyasaye oito nomorero okoria.
Ikiwa Mungu ni moto ulao,
Ekiagera Nyasaye oito nomorero okoria.
tunatuma neno lake ambaye ni moto.
Nigo togotoma ring'ana riaye rikoro omorero.
Popote walipo wanasambaratika, wanagombana, wanagombana, wanafurutana, wanakuazika, wanaenda.
Ande onsi ase bare bagotukerana, tinkwana, barikoigwanana, basaberekana bagenda.
Ilikuwa siku ya Jumatano jioni,
Era rituko ria Jumatano maragoba.
nikitoka maombi,
Ekere korwa amasabo ekanisa.
nikakutana na mlevi mmoja jirani yangu,
Nkanyora omonto otindete abwo echirani omoremi.
akaniambia,
Agantebia iga.
Nilitangulia, alinisalimia kwanza
Agankwani inche natang'aine korwa ase atambake.
kutoka mbali kidogo. Nikamwambia wewe ni mtu mzuri,
Nkamotebia aye na omonto omuya,
kwa sababu ninaona unainukia maadui wako.
na ekiagera igo nkorora ng'a nkong'unererwa ase ababisa bane.
Usiku mnapokaa
Kera ase botuko moisaransete,
naonanga ukisema ya kwamba achana na pastor.
igo nkorora gokong'egera gote ng'a tigana na pastor pi.
Watu tulikuwa nao wakaniangalia staili nyingine.
Abanto twarenge nabaro bakandigeria eng'encho gete.
Yeye akajibu hivi, enyewe pastor, mimi ndio ninawakataza nikiwaambia mafuta penye pastor amepakwa mchapako, achana na pastor.
Ere agateba iga, obomaene pastor, ninche nkobakani nabatebi naki, amabuta pastor akire inwe morakwa mabuta aywo tigana na pastor.
Nikamfunika akili
Nkamobisia enchera gete,
kupitia hekima ya Mungu.
goetera obong'aini bwa Nyasaye.
Nikamwambia unajua ni wale walevi mnaambia.
Nkamotebia omanyete na abarebi baria okoratebi.
Akaniambia hata kama sio walevi mimi nawakataza.
Agantebi neba tari abarebi nkobakania.
Maandiko anasema ekera ababisa bao bakoimokeire
Amariko agoteba, wakati maadui wako wamekuinukia, wewe umesimama katika Bwana, hauna ubaya na wao.
ayotire inasomone otabwati bobe nabo Amariko agoteba ase egetabu gia Zaburi ng'a Nyasaye nachore omonto omobe okogambera ababisa abwo ekero bagokoimokera.
Katika kitabu cha Zaburi ya kwamba wakati wanainuka mtu, Mungu anachagua mtu mbaya katikati yao atakayeinuka kinyume na wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana aliniambia, mimi ninawakataza na ninaharibu hiyo mkutano, ninaenda.
Omomura oyo agantebia wakati maadui wako wamekuinamia,
Nyasaye nigakoimokia oyomo gati yabo, obarambera, obatebia.
anainua mmoja katikati yao ambaye anakuwa kinyume na wao, anawaambia achana na huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wako.
Ababisa mbaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usipambane na wao,
Aya tobasa kubana na barabu,
usiwaulize jambo lolote, Unamaliza muda.
tobasa kubabori kende. Chingaki osareti.
Songa mbele, funga mdomo.
Suka motwe, Sieka omonwe.
Yaani mdomo ni kwamba usiwaulize chochote.
Ng'emine ting'aki tobabori kende chionsi.
Daudi alipigwa vita,
Daudi akarwanwa esegi,
ndio maana akaandika akasema,
naki ekorarige togoteba,
achibia anayenichimbia kaburi
oyo ogokunyera embera
wenyewe watatangulia kuingia ndani ya hiyo kaburi.
ere omonyene otang'ana gosoa ase irima erio.
Usipigane na maadui, tunaye anayetupigania.
Tobasa kobana na ababisa. Ntobwate oyo omorwanereto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maadui wako, salimia mtu mwambie usipuuze maadui wako.
Iga ababisa mbaro. Kwani okomino matebi naki iragosiareria manyanga ababisa ndakorete ki ibaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew 10:36 inasema aje?
Amen. Egoteba iga, na abanto b'enyomba y'omonto inaba bababisa baye.
Eh?
Naki abanto b'enyomba y'omonto inababe ababisa baye.
Nasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Amen.
Ekaeno sio. Ndio usi.
Egoteba iga, na abanto b'enyomba y'omonto inababe ababisa baye.
Ate nani Ochieng, kuna kitabu usome?
Ochieng nobwate keroso.
Uko na kitabu? Lakini nafikiri umeelewa kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama bisa umuntu baliko watambe noba kuba se family.
Maadui wa mtu hawatoki mbali, wanatoka kwa familia.
Ah ah. Se family no ababisa bale.
Katika familia ndio maadui wako.
Aliyesoiwe babisa
Mahali ulizaliwa kuna maadui,
bali bakomanyete byamo.
Wale ambao wanakujua sana.
Chikanisa ima babisa no.
Kanisani maadui wako.
Yagotalikira matongo kwao.
Hata kwambia kila mtu siri zako.
Nabo kushiriki kama na chamake matani make.
Hata ikiwa
Unastahili kufanya aje?
Ninki oganeri gosokore.
Chochote unachoongea,
Kende gionsi keria ogokwana.
angalia ni kitu gani unaongea.
Rigereria ng'a ngento ki okorusia omonwa.
Usiamini kila mtu.
Tiga kwegena kera omonto.
Hata mzee wako atageuka.
Nonye na omogaka ogo nabo agogwochokera.
Hata watoto wako wataweza kugeukia maisha yako wewe.
Nabo abana bao bagokwonchokera.
Ndugu zako watakugeukia.
Bamura bamino nabo bagokwonchokera.
Angalia Yusufu.
Rigereria Yusufu.
Walizaliwa pamoja na ndugu zake.
Bakaibori na bamura bamwabo.
Mwisho wakaamua kumuuza Yusufu.
Omoerio bakamoonia Yusufu.
Nao walikuwa wa tumbo moja.
Nawe barwete ase enda eyemo.
Wakamchukia Yusufu.
Bakamogecha Yusufu.
Maana maandiko yanasema ya kwamba Yusufu alikuwa mwenye ndoto.
Yusufu iga arenge omonyandoto.
Kila siku akiamka asubuhi anawaambia vile ameota.
Kera rituko ekero akoboka akobatebia buna arotete narota.
Sasa wanamuuliza, kwani unamaanisha ya kwamba tutakuja kuwa chini yako?
Bono bakoboria, ng'emineti ng'a togocha koba inse yao?
Maana hiyo ndoto inamaanisha hivyo.
Ekiagera endoto eyio emineti igo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ndugu zako watageuka kuwa maadui.
Neba abamura bamino nabo bagocha koba bababisa.
Angalia chenye unaongea.
Rigereria ng'a ninki ogokwana.
Ni nini unaongea?
Ninki eke gose ogokwana.
Vitu vingine nyamazeni.
Ebinto binde ekirere.
Wacha kutoa siri zako zote.
Tiga korusia obobisi bwao bwensi.
Ukifikiria huyu ni rafiki uko naye,
Okagete ng'a oyo nomosani obwate.
mwenye anakuwa ni rafiki, rafiki ndiye anatumika katika hali ya kukua.
Oyo ogogoita nomosani, nere ogotumeku ase okogoita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu si walimuua na ndugu yake walimuua.
Yusufu gose momura bamwabo bamwoneti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo ninataka ujue ya kwamba
Gochaka rero. Igo ntagete omanye iga.
wale ambaye ulizaliwa nao, wale majirani ambaye ni majirani,
Bari kwaiboretwe amo na barabwo. Bari bamochokanene na barabwo aria
adui atoki mbali.
Omobisa atari korwa.
Adui anatoka kwa nyumba yako na ndio anakusaliti.
Omobisa nigo akorwa ase enyomba yao naende nere ogokorwa.
Ndiye anaambia watu wa nje habari yako.
Nere agotebi abanto baisiko omogano obo.
Kwa hiyo maadui wako, marafiki wa Ayubu
Iga ababisa mbaro. Abasani ba Ayubu.
walienda kumwona hospitali.
Ere bare kwenda komorora nyagitari.
Watu ambao wanakula meza moja walipoenda kumuona Ayubu hospitali,
Abanto bakoragera emesa eyemo. Ere bachire korora Ayubu nyagitari.
wakaona Ayubu ameishiwa.
Bakarora Ayubu oereirwe.
Wacha nikuambie, wao ndio walitoka na habari hospitali,
Tiga ngotebie. Nabo barwete omogano aria nyagitari.
wakiambia watu hii ni wakati wa kupanda, panda haraka haraka, maana Ayubu naona kama hatatoka.
Bagotebia abanto ng'a simeka bwango bwango ndoche ng'a Ayubu tari gotobora.
Yaani ndio walitoka na habari mbaya, wakamsaliti Ayubu, rafiki yako ambao umeambia take M-Pesa namba
Nabo barwete omogano omobe. Bakamorwa Ayubu. Omosani ogo. Oria kwaire baka mpesa ere yaani
kuliko kumpatia mke wako ama mume wako
Kobua moa omogaka ogo gose omokao.
ama watoto wako.
Gose abana bao.
Huyu ndugu yako ndiye atakusaliti na aseme uko na loni kwa benki na utawala.
Omura omino nere ogokorwa atebe nobwate eroni naende ogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie kwamba maadui wako usipuuze.
Kwani oyo mino otebi ng'aki ababisa mbaro tobasa gosiereri.
Amen.
Amen.
Maadui wako usipuuze na usilale.
Ababisa mbaro tosiereri naende tosiereri.
Adui ndiye atakuandaa.
Omobisa nere ogokwada.
Hebu tuangalie Samueli ya kwanza 18:28 na 29. Samueli ya kwanza 18 mstari wa 28 na mstari wa 29. Zingine unaenda nyumbani kujisomea.
Biblia inasema kwamba Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote.
18.
18, 28 na 29. Kama kuna mtu yeyote amepata hapo, maana kutafsiri na kusoma inakuwa shida.
Ahimasi agaaka eriogi agatebia omorwoti nomorembe, naende agatuka maise akaumama ase obosio bw'omorwoti.
Samueli ya kwanza 18, 28 Na 29. Kama umepata na uko na Kikisii tusaidie.
18:28.
Nasema
Aha, wacha Robert atusomee huko.
Saulo akarora na akamanya ng'a Omonene nigo arenge amo na Daudi, naende ng'a Mikali omoiseke oye nigo amwanchete Daudi. Ase ayio Saulo akaoboa Daudi mono kobua, naende akaba omobisa oye kogenderera ase obogima bwaye bwonsi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alisaidia Saulu vita?
Ning'o okonyete Saulo esegi? Daudi.
Nani alisaidia Daudi vita? Daudi alisaidia Sauli.
Saulo.
Waifilisti walikuwa wamepiga Waisraeli mpaka wameisha.
Abafilisti konya baitire Abaisraeli bakabaerire.
Daudi akatokea.
Daudi agasoka akarwana esegi.
Si alipigana vita? Mara ya kwanza kabla hajapigana vita, Sauli alikuwa anampenda.
Ritang'ani konya tararwana esegi, Saulo namwanchete.
Amina.
Amen.
Ni kweli.
No maana.
Lakini alipopigana vita na kumaliza,
Ekero arwanete esegi naende agakora.
akageuka kuwa adui wa nani?
Agonchoka akaba omobisa ong'o? Daudi agonchoka akaba omobisa o Saulo.
Omobisa ekero kwamokonyire,
Adui wakati umemsaidia,
ekero kwamotambukirie oboraro,
wakati umemvukisha,
igakokoimokera.
anakuinukia.
Ekero kwamorusire konya asakantire,
Wakati umemtoa mahali alikuwa amekwama,
bono gakwara chinguru koimokera mamincha.
sasa anakuwa na nguvu, anainuka kinyume na wewe.
Amina.
Amen.
Omobisa oo gose omosani oo, ekero kwamokonyire korwa ase emechando eria akobwatete, tari gocha ikore, tari koinyora ing'a kwamokonyete, nabo okomokonya bono iga, lakini mambia amang'ana agosareka, nere omotang'ani okogosariri.
Adui yako, rafiki yako, wakati umemsaidia kutoka katika ile shida ambayo imekuja. Amen. Hawezi akakumbuka ya kwamba ulimsaidia. Unaweza ukamsaidia saa hii, kesho mambo yakiharibika, yeye ndio wa kwanza kukusaliti.
Sijui kama utawahi kuona kitu kama hiyo.
Timaye kibasa kwanya korere komuna.
Kuna mtu utasaidia wiki mbili zikiisha, yeye ndio wa kwanza kukuinukia.
Omonto naro yakonya. Chiwiki bare chiara. Ere nere omotang'ani omoimokera.
Hata kama ulimkwamua mahali alikuwa amekwama,
Nere kwakorete korwa aria akakwamete.
yeye ndiye atakuwa msaliti wa kwanza.
Nere okoba omonto ogokorwa omotang'ani.
Wapendwa, hujawahi kuona mtu unasaidia leo
Abanto. Ngwanya korora omonto okonya rero iga.
ile kusaidia kukuishi kukiisha,
Ogokonya koria ekero kwamokonyire kwaerire.
vita vikiinuka, unapata huyu anaingia kati, yeye ndiye ako katikati ya hiyo vita.
Esegi ekondoka. Kwanyora ng'a nere ore oyomo. Nere ore gati y'esegi eyio.
Hakuna rafiki
Mosani taiyo
kama Yesu.
muna Yesu.
Rafiki utamsaidia leo, kesho ndio yule anageuka na atakataa aseme ya kwamba hakujui
Omosani nabo okomokonya rero. Mambi nere oyo gochokera. Nabo agoikangana naki oyo timomanyeti.
adui.
Omobisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unatembea na nani, sijui marafiki zako ni nani,
Timanyeti ng'a ning'o mogotara nere. Timanyeti abasani bao ning'o.
sijui kama umewasoma vizuri.
Timanyeti gose nobasomete buya.
Wapendwa, kuna rafiki ambaye mnapendana, akiona umefaulu amebaki nyuma, atakufuatilia, atakuinukia.
Abanchwa. Omosani naro. Ori mwanchaine mono. Gakorora ng'a aye gwafaulire. Otigaire maega. Goika akobwatire omwana. Goika akoimokere.
Rafiki hataki umwache nyuma,
Mosani natageti korante omotige maega.
lakini ukimwacha nyuma, ebu hata kukula usiende kwako ukule.
Kero okomotiga maega. Nonye nokoragera togenda mwayo.
Kama umemwacha nyuma, anaanza kuangalia zile hatua ambayo umeenda mbele.
Onye kwamotigire magega. Goika achake korigereria gotambokera riri gwachire motwe.
Hakuna adui atakupenda ama hakuna rafiki atakupenda ukiwa mbele, yeye akiwa nyuma.
Mobisa taiyo oragwanche gose omosani onde bwensi ekiagera aye otang'aine ere okokore maega.
Amina.
Amen.
Kama mko level moja, hivyo ndio atasaidia.
Onye more ase ere eyemo, eki nakio.
Hata kama uko chini kidogo, lakini umemwacha nyuma pole pole, alafu unaanza kuendelea, atageuka kuwa atakuwa hodari kwako.
Onye kore inse ake komobua. Lakini kwamotigire maega. Ng'ora ng'ora. Bono gwachakire kogenderera. Goika abe hodari asore.
Kwa hiyo ni rafiki gani unatembea na yeye?
Mosani ki gose ogotara nere.
Uko na rafiki gani?
Mosani ki gose obwate.
Akuna tabia gani?
Nibuki eyabwate.
Ndio maana
Naki ekogera Akwetara n'omuntu gotari
Kwa sababu akikuonyesha kabati yake,
ekiagera akorokia kabati yaye
na wewe sometimes hauna hata kabati.
abekonyarekana tobwati kabati batageti boigo
Wao hawataki hivyo. Mzawahi kwenda kwa bichi ya watu ambao wamejiweza,
wanyanya kwanene chiabantu mubenyarete
anataka urafiki na wewe kama huna.
nate uhusiano naye
Nakoile mwana wikarante sitting room yae
atakupeleka kwake akukalishe kwa sitting room ambayo iko sawa,
Abwate faranga sawa ibaba.
ako na veranda mahali wageni wanakaa.
Uchini ni kweli ama sio kweli?
No maana sio buli
Nakuoje bintu bya Yesu akita Maria.
atakuonyesha mahali ameweka mahali yake,
Nakoba namaye kuna msuku mwitese.
maana yake ya kwamba anajua pengine utaweza kumpiga vita.
Akuoki uli bakolengana.
Anaonyesha yule ambao wako katika level moja,
Omo tabini chuga alige mnamenyete.
anakuja anamwambia, angalia vile naishi, anamuonyesha kila hatua,
Omworoki kwenda kwenda. Ekiagera manye kobwate gari mbaye tunababate.
kwa sababu anajua kama kuna gari na yeye pia kuna gari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manye kwenye tumanye timanye boyo.
Kama ulikuwa hujui, jua sasa hivi,
Ekiagera bora muimukire simu.
sababu anaweza kukuinukia vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako kama hujui ni hivyo.
Leo unaona ki ana alikuwa anakomanya na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yongo kwanira abantu baria banene.
Ninaongea na wale watu wakubwa
Kuna baba Nyasaye bakure.
kama akina Nyachae ambaye waliaga kitambo.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwanira abantu muna barobwo.
Amen. Naongea na watu kama hao.
Sijaongelea kwa watu wadogo wadogo.
Nina kwanira abantu ababakabake.
Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 9 inasema aje?
Amen. Kuligereria ase kitabu ky'okumanya.
Kutoka 15 mstari wa 9 inasema, adui akasema, nitafuatia, nitakata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Amen.
Amen. Kikisi
Tusome.
Omobisa agateba, nimbabwati mbaikere, mbiatanane ebi na ndasakore omoyo one oisaneke.
wa
Ninsomore omoyio one obirende, nimbasirie nokoboko kwane.
andiko la Kikisi kikubeka bien.
Omobisa agateba, nimbabwatie mbaikere, mbiatanane ebi ndasakore omoyo one oisaneke.
Babwatie mbaikere. Aha.
Ninsomore omoyio one obirende, nimbasirie nokoboko kwane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kazi ya adui?
Warorire emeremo ya Kenyeta.
Kazi ya adui anataka afanye mpaka moyo wake uridhike.
Emeremo ya Kenyeta. Emeremo y'omobisa nigatetakora moyo yoisaneke.
Anasema nitafuatilia ndoa yako.
Agoteba ng'a nibwati enyoma yao.
Nitahakikisha ya kwamba ndoa ya huyu mama imeharibika
Otema ndebere ng'enyoma y'omong'ina oyo yasarekire.
ili moyo wangu utoseke.
Erinde omoyo one oisaneke.
Anahakikisha kwamba nitafuatilia watoto wa fulani,
Iga agotema amanye iga. Goika mbwate abana banyarebe.
nione kama nimewamaliza ili moyo wangu ufurahie.
Indore ng'a nabakorire pi. Erinde omoyo one ogoke.
Hiyo ndio kazi ya adui.
Eyio nere emeremo y'omobisa.
Umesikia?
Waigure?
Amen.
Amen.
Ah, sawa kabisa waikaransete.
Mahali maadui wamekaa, iwe mchana iwe usiku, wanasema hivi,
Ele mugaso, ele mutuko, igo batebaika. Igo batete kuhakikisha tolena tuwakorire nyuombo ya fulani pi.
tunataka kuhakikisha tujue ya kwamba hiyo ndoa ya fulani tumeimaliza.
Ebirete kuhakikisha mpaka tolena abana banyarebe bari kulikunonya.
Tunataka kuhakikisha, yaani mpaka watoto wa fulani ya kwamba wasipate kazi hapo kwao.
Igo togosaba noneho tubakunike mpaka tolena abana baye nonya basome amasoma abegosa kulikukoye.
Tutaomba hata leo tuwafunge, tuhakikishe ya kwamba hata watoto ndio walisoma hakuna kazi.
Bationye baigete kubichoka bagasoma.
Kama walifika wakasoma,
Igo tugende kuhakikisha
tunataka kuhakikisha Amen.
Manya ase ababisa bare.
Jua ya kwamba mahali kuna maadui.
Mba babwate omokia bw'obokungu.
Wako na bidii.
Mbaikorara buna aye okorara.
Hawalali jinsi ambavyo unalala wewe.
Ngwakikisha bare ng'a baumeranire ase ekomi.
Wanahakikisha ya kwamba wamekutana katika komiti zao.
Ngwakikisha bare egento keria bagambete giaikerani.
Wanahakikisha kile walipanga kinafika ama kinatimia.
Aye koraire.
Wewe ukiwa umelala, wewe umekaa.
Aye oikaranse. Okagokonyora nchera, akogokwani buya.
Anapokukuta njiani anakusalimia vizuri, mpaka unaona ya kwamba huyu naye ni mwenzangu.
Mpaka kwarora oyo ominto. Wasokorokoka.
Unaanza kuropoka,
Na komotebia tobangete ng'a negari tokogora.
unamwambia tunapanga, tumepanga tutanunua gari.
Nere ogotebi oyo ominto gora.
Anakuambia fulani nunua.
Nabo togosabera amaya ng'a gora.
Tunaweza kukuambia mazuri ya kwamba ununue.
Lakini once mwatiganire, ing'aigwete enkoro yaye egosandeka.
Mkiachana na yeye, anasikia roho yake inadunda mbaya sana.
Ekero aigure ng'a omwana onde anyorete mbi, yaani iga ng'arasa gwete kanyona gotebia abanto ng'a abarimu bamobekerete mbaroche. Ekengeri konya barimu aina marks ya omwana one arenge. Ebamourete.
Amen. Anaweza kuzunguka kwa vijiji, anasema ile nafsi mtoto wako aliwekewa sio ya mtoto wako, ni mtoto wake, walimnyang'anya.
Ekiagera tari kogento kiya keruo.
Kwa sababu hataki kitu kizuri kitoke kwako.
Ha? Abanto mbarenge bagopanga baende muno.
Watu wangapi wanapanga kwenda ng'ambo?
Nekero esabari yarorekanie ng'a nero.
Wakati safari inaonekana kama ipo,
Gwatebia abasani bao omwana one nachagende.
unaambia marafiki, mtoto wangu ataanguka ng'ambo.
Gwakaga ng'a mbuya.
Unafikiria ni vizuri,
Ogotebi tiga agende ninche akonyere omwana.
na anakwambia acha niende na mimi anisaidie kwa mtoto.
Esafari eyio yasira.
Hiyo safari inashindikana.
Sawa kuona kitu kama hiyo.
Wanyama ile
Osiba.
anafunga,
Ateba tagosuka.
anasema hakuna kusonga.
Maadui.
Ababisa
Hiyo ndio kazi wanafanya.
inere bakora.
Salimia mtu mwambie ya kwamba usilale, maadui wako.
Kwani uyo magari tobasakoragera mato ababisa bakora ki no bare
Mwambie maadui wako usilale.
ababisa no bare tigakorara
Mwambie wako mpaka kanisani.
mothenya no bare bake kanisa ime
Hata sokoni mahali wanafanya biashara wako.
eba gechira onya ababisa bakora ki no bare gotogorereti
Hata shuleni.
nebe sukuru
Kama mwalimu subject yake watoto wanapita.
onye mwalimu subject naye bana bagweta
Walimu wengine hawasikii vizuri.
abalimu bande bagochikuneni betu.
Ah. Hata shule, hata kanisani.
Nebe sukuru, nebe kanisa.
Amina.
Amen.
Lakini mwoko baigora maisha yake moika.
Ni nani atawafungua macho ya kiroho?
Mwoko baigora maisha yake moika.
Ni nani atawafungua macho ya kiroho?
Uangalie ujue ya kwamba maadui wako kila mahali.
Oyani uliye kabisa maana mabali kirasi.
Amina.
Amen.
Ababisa nabo bakunete kirase.
Maadui wako kila mahali,
No wako kwana mutuko mugaso.
wanakuambia usiku na mchana.
Aye moko mwana ni njira moko moko na Bwana Yesu asifiwe.
Unamsalimia njiani, unamwambia Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu abakwe.
Lakini usuke
Songa tu kidogo,
no yumuna okwana magana matukwaso.
yaani utajua yale anaongea ni yale ambayo ukiyasikia utajinyonga.
Oise kuibuka kora abarika ogotoleka nkoro, lakini
Ukiyasikia utauliza kweli kuna wokovu?
ababisa ababareki.
Maadui wako.
Mwanzo 31.
Omochakano 31.
Ukipata nafasi ukienda nyumbani unateremka unasikia ndio unajua ni nini nasema.
Kokonyora ribaga okwenaka nabo gosoma goika goika ume okwana.
Mwanzo 31 mstari wa 20 nasema aje?
Omochakano 31 ekerengo 20 kiogoteba.
Mwanzo 31:20 inasema, Yakobo akamhadaa Labani Mshami kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Amen.
Hebu rudia.
Irorera.
Yakobo akamhadaa Labani Mshami kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia.
Twende 22.
Amen. 22 inasema, hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia.
23.
23 inasema, akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi.
Kikisi.
Tuanzie 20 up to 23.
Biblia inasema Yakobo nigo agendete bobisi korwa Labani Omoaramu, tamotebetie ng'a kogenda are sobo.
Aha.
21 Agatama amo n'enibo yaye yonsi eyabwate, akamboka orooche roria Eyufarati, akagenda gochia ebitunwa bia Gileadi. 22 Ase rituko ria gatato Labani agatebigwa ng'a Yakobo otamire. Erio Labani akaira bamura bamwabo bakamobwatia orogendo rw'amatuko 52, akamoikera ase ebitunwa bia Gileadi.
Bwana Yesu.
Korende Nyasaye agachira Labani Omoaramu ase chindoto botuko, akamotebia, bwerende tobaisa kumanya Yakobo, korende okwane nere ase obwororo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Wakati Yakobo alitoroka,
Kere Yakobo atamete,
hakutaka anko yake ajue ya kwamba anaenda.
tatagete anko yaye Labani amanye ng'a ochire.
Akaenda bila kumwambia.
Akagenda atamotebeti.
Biblia inasema anko yake Labani akasikia vibaya
Emariko ateba ng'a anko yaye akaigwa bobe.
ya kwamba kwa nini hakumwambia ya kwamba anaenda.
Ng'aki kiagerete tamotebeti ng'a nkogenda are abanchwa.
Wapendwa, sijui kama unaweza angalia kitu hiki.
Timanyeti gose kwarigereria egento eke.
Kuna rafiki usipomwambia jambo lenye unaenda kufanya,
Omosani nare. Otamotebeti ekero ogochi gokora.
akistuka afanye kama aone kama umefanya kitu bila kumwambia,
Anyore ng'a gwakorire egento otamoripoteti ng'a ngokora kwarenge gochia.
yeye atastuka na atasikia vibaya sana.
Goika asituke naende aigwe bobe mono.
Mwana karana.
Ushawahi nayo maneno.
Kuna mtu ambaye unapenda kuambia kitu,
Omonto nare onarete kotebia egento.
namwambia raundi tunaenda kufanya ABCD,
Okomotebia eraundi egento tochi okora ekere.
lakini raundi moja ufanye bila kumwambia.
Rituko erimo okora otamotebetie.
Wacha nikuambie, huyu atainuka vibaya
Tiga ngotebi ng'a goika akomokereseri.
na atakufuatilia kutoka nyuma,
Goika anye gokobwatia korwa magega.
akiuliza kwa nini hukuniambia.
Bakobori ng'a nki otare gonteberi.
Sema kuanzia leo, anayenifuata kutoka nyuma yangu,
Teba ng'a gotaka rero. Oria okonya kobwera korwa magega.
adui yoyote anayenifuatilia akitaka kuniangamiza, sema afilisike, afilisika, filisika na uchawi wako. Kuanzia leo, yeyote anafuatilia maisha yangu, anafuatilia familia yangu, sema kazi yake ichomeke. Sema yake yachomeke. Sema chomeka. Kazi yako ichomeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ukikosa kumwambia chenye unaenda kufanya,
Omonto nare gokoboruka omotebi nki ogochi gokora.
na ni mtu ambaye mnaelewana, hamjawahi kukosana, lakini amestukia ukinunua gari,
Naende na omonto ori moigwanaine. Mwanya kogosana. Ositukeire onyore okobwata egari.
amepata ukiendesha, hata hajui ni lini ulienda shule ya kuendesha gari,
Onyorire gokogendia egari. Tamaeti ndi gwachete esukuru ya okogendia chigari.
lakini akipata umefanya kitu bila kumwambia,
Anyore ng'a gwakorire egento otamotebeti.
huyu mtu amegeuka kuwa adui,
Omonto oyo nigo agocha koba omobisa.
anakufuatilia kuanzia
Ochaka gokobwatia.
Hatunyamazi.
Ongea.
Bwana Yesu asifiwe. Hatunyamazi, tunaomba.
Ntorigokira. Igo togosaba.
Hatunyamazi, lazima tuseme.
Torigokira.
Hata wao wakati wanapanga mabaya hawanyamazi,
Nonya
wanaongea na wanasema hii itendeke.
nigo bagokwana. Bagoteba ng'a
Maana kuanzia leo nyinyi na mipango yenu
nigo.
uchomeke. Madhabahu yenu yachomeke. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba roho utulivu, aliye na hekima atusaidie hapa, aliye na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya chini sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, usinyamaze.
Abantu tiga gokira.
Hii ndio bunduki yetu.
Ere bunduki yetu.
Tunatuma silaha ya vita katika ulimwengu wa kiroho,
Igo togotomekera yese ase ense ya kimoika.
na yale wameandaa, yale wameandaa yanasambaratika, yanasambaratika kwa jina la Yesu.
Eri barobeire. Nigo yagotareka. Bagotareka ase erieta ria Yesu.
Hakuna vile utajaribu kama hutaongea vile nakwambia uongee.
Nchera teiyo orasarie onye togokwana buna ngogotebia.
Bwana Yesu asifiwe. Kile mlimenipangia, kile mmepangia familia yangu,
Eri barobeire. Eri barobererie efamiri yane.
kuanzia leo iwarudie kwa jina la Yesu. Sema amina. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mstari wa 24, nisaidie tupate nafasi yetu. Hatunyamazi, tunaongea.
Ntori goika tokwane.
Ukiwapata mahali wanakupangia,
Ekero okobanyora ase bagenda koroberi.
ukipata mahali wameweka sako, ni wewe wanapangia mabaya na familia yako.
Okonyora ase babegete esako. Naye bakoroberia amabe. Efamiri yago.
Hawapangi wakinyamaza, wanapanga wakiongea, wakisema huyu hatafaulu, hatafanikiwa.
Mbari koroberia bagokira. Nigo bakoroberia bagokwana bakorere. Bagoteba ng'a oyo tagofaulu. Tagoseseniwa.
Wewe haumjui, lakini unatuma silaha inatafuta.
Aye tomomanyete. Nigo ogotomeka ebanero kiarigia.
24 hapo hapo mahali tulipo, mstari wa 24 inasema hiyo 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 Mwanzo
Emerongo
Mwanzo 31:24
31, twende mstari wa 24. Tulifika 23, twende 24.
inasema kwamba Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Amen.
Aha, Kikisii.
Hata ukifanya nini, Mungu hawezi kuniacha. Hawezi.
Tokonye.
Korende Nyasaye agachira Labani Omwaramu ase chindoto botuko, akamotebia, bwerende tobaise kumania Yakobo, korende okwane nere ase obwororo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu 25 hapo.
Egento nkere 25 abwo.
25 inasema ekero Labani aikerire Yakobo ang'e, Yakobo nere konya otenenirie eema yaye abwo ase ebitunwa bia Gileadi. Labani na nere amo n'abamwabo bagatenenia chiema chiabo abwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna mtu ukimfuatilia kutoka nyuma yake, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya agano na Mungu,
Abantu omonto naro ere okomobwati korwa ekiagera omonto oyio okore okobwatana na Nyasaye ere okonya komobwatia mamincha na obogima bwaye nigo okwangamia.
ukimfuatilia kinyume na maisha yako utaangamia. Kuna watu ukiwagusa
Abanto mbare orakune
na wamefanya agano na Mungu,
naende bakwate okobwatana na Nyasaye nigo okwangamia eria ekomanya.
unaangamia peke yako. Ah, ntoa hiyo.
Hatujaelewana.
Abantu.
Onga gokomonyora Yakobo, tobasa komotebia amabando,
usimwambie mabaya, usimfanyie mabaya, ukae muongee pole pole, kwa sababu angemgusa Yakobo,
tobasa komokorera amabe, oikaranse mokwane ng'ora ng'ora, ekiagera agotagokuna Yakobo,
Anko Labani angehangaika.
ankorabani goika kwangaika.
Watu wanaokufuatilia na umefanya agano na Mungu wanaangamia bila kujua.
Abanto baitata gokobwatia naende gokata okobwata na Nyasaye nigo bakwangamia abanyene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umefanya agano na Mungu, mwenye anakufuata, mtu wa Moabu akufuate
Onye gokota okobwata na Nyasaye, oyo gokobwatia, omonto Moabu gagobwatia
na umefanya agano na Mungu, wacha nikuambie, ndio maana Daudi akauliza
naende gokota okobwata na Nyasaye, tiga ngotebi iga, nakio ka Daudi aboretie,
hivi,
akabori iga,
mtu mwenye atashinda vita
oyo orabue esegi
atapata nini?
ninki aranyore?
Daudi ama Yusufu? Yusufu
Daudi nabo aboretie Saulo.
akauliza Sauli.
Daudi akabori Saulo ng'a esegi eye oyo oranyekwe ninki aranyore?
Sauli akamwambia atachukua ufalme wangu.
Saulo akamotebia iga, iga akoira oborwoti bwane.
Akarudi kuangalia huyu ambaye wanapigana naye vita.
Akairana korigereria oyo bakobana nere esegi.
Alipomtazama yule ambaye alikuwa ameua Wafilisti wengi,
Kera arigeretie oyo konyoitire Abaisraeli abange,
kumwangalia,
akara komorigereria, amariko agoteba,
maandiko anasema kuna kitu alisoma ndani ya huyu Mwifilisti.
egento kerasomete igoro ya Omofilisti oyo.
Namba 1, akaona huyu mtu atafanya agano na Mungu.
Enamba eyemo akanyora ng'a omonto oyo takwati kobwatana amo na Nyasaye, tabwati kobwatana konde gwensi na Nyasaye.
Hana agano na Mungu. Wakati umeokoka, umekiri Yesu ni Bwana, hiyo ndio njia moja pia ya kufanya agano na Mungu.
Chingaki kwatorekire, gwatebire ng'a Yesu nomobui einenchera eyemo nere yokora okobwatana na Nyasaye.
Mtu Mwifilisti hawezi akafuatilia mtu ambaye amefanya agano.
Omoifilisti takonyara kobwatia omonto akore okobwatana.
Akamwangalia yule Mwifilisti akasema, huyu nikimwangalia
Akarigereria Omofilisti oyo, agateba oyo ekere nkomorigereria takoreti kobwatana na Nyasaye.
atafanya agano na Mungu. Huyu nikimwangalia hakuna kitu ndani yake, kwa sababu atafanya maagano.
Oyo ekere nkomorigereria kende nkeyo ime yaye, kiagera tarakora okobwatana.
Wakaanza kupigana vita.
Bagachaka korwana esegi.
Mwifilisti akamwambia, wewe ni nani unijie?
Omofilisti akamotebia, aye bono nigo okong'itera,
Unanijia na panga?
igo okong'itera na omoro.
Daudi akamwambia, sisi vita vyetu sio vita vya damu na nyama, na nikikuangalia hauna agano na Mungu.
Daudi akamotebia, intwe esegi yaito tari esegi y'omobere chinyama, naende ekere ngokorigereria tobwati kobwatana na Nyasaye.
Sasa wewe nitakukata kichwa na nitapeana ndege wa angani.
Bono aye ngokobutora omotwe, ing'e chinyoni chiri chikoiruka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo ukikutana na Mwifilisti na anakuambia, anakutishia, akikuambia unanijua, hautamaliza siku mbili.
Gochakera rero, ero okomera na Omofilisti, naende agogotebia, iga agokoebitisha, gagogotebia ng'a nomanyete, togokora matuko abere.
Mwambie wewe ndio nijue.
Motebi ng'aki naye otamanyete.
Umenipa siku mbili, mimi nakupa siku moja, sitakuacha na utaishi.
Kwang'eire matuko abere, inche nakoire rituko erimo, tingogotiga, naende tokomenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Wafilisti wanapoongea,
Kera Abafilisti bagokwana, ebisasimero byabo byaborogi nabi bikobarwanirira.
madhabahu yao ya kiuchawi ndio yanawapigania, na wewe ni Mungu anakupigania.
Naye boigo Nyasaye ogokorwanera,
Mungu atawapa nafasi
Nyasaye takobaibaga.
kama umefanya agano na yeye.
Onye gokwate okobwatana amo nere,
Lisa mwenye mmekaa na yeye, umefanya agano na Mungu,
igo oriango ikoisaranse nere, nokwate okobwatana na Nyasaye,
amekuambiaje?
naki agotebi gose agokobori okobwatana nini,
Amekuambiaje?
naki agotebi
Tumemaliza.
gwakorire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemaliza.
Gwakorire.
Haleluya.
Amen.
Wacha niruke niingie kitu ambaye utaandika chini.
Tiga ng'ong'ende ase egento keria okorika nse.
Hebu angalia, andika title ya kwamba maadui wabaya.
Rikango ekereng'ana ababisa baria ababe.
Na uandike viwango vya maadui.
Naende orike ng'a ebiwango bya ababisa.
Unajua maadui wako na madigrii sana.
Iga ababisa mbabwate chidigiri.
Unajua adui mbaya,
Omanyete ng'a omobisa omobe, egento egetang'ani, iga agosaria erieta.
kitu cha kwanza anakuharibia sifa. Adui, viwango vya maadui,
Omobisa. Ebiwango bya ababisa.
kitu anafanya, anakuharibia sifa.
Egento agokora, goika agosaririe erieta.
Kama ulikuwa na mahali unakopesa vitu
Onye kwarenge ase naro ogokabesa ebinto,
na hajui hiyo duka, anatangulia huko.
naende amenye eduka eyo, iga agotang'ana oo.
Kitu cha kwanza anawaambia hivi, nimeona mama huyu akisimama hapa sana,
Egento egetang'ani abatebi iga, narorire omong'ina oyo okoba ogotenena iga mono, gose omogaka oyo ogotenena mono,
ama huyu mzee akisimama hapa sana, nini anataka Edina?
nki etatagete gose Edina?
Najua yeye ndiye ako na duka hapa sasa, mfano
Ee bono omofano Edina nare na eduka.
umekopesa mama fulani,
Gwakobesirie omong'ina gete, tagokoa besa.
hawezi akakupatia pesa. Huyu ako na madeni mabaya sana, ako na deni mbaya,
Oyo niga abwate edeni embe,
yaani anakutoa nguo, anasema vile unaishi.
iga agokorusia chianga, iga agogokwana buna omenyete.
Adui mbaya, viwango vya maadui.
Ebiwango bi'omobisa.
Raundi ya pili ukirudi kwa hiyo duka, hata kama utalipa, kwa sababu alikuharibia jina huko,
Eraundi ya kabere gokoirana eduka neba kogwakana. Ase eng'encho atang'aneti gosaria erieta tokoegwa kende.
huwezi ukapewa kitu, hakuna mtu atakuangalia.
Monto oyo orakorigere.
Hata kama utaenda kulipa,
Neba ng'a ngwakana ogochia, oikire gokorusia
yule asaa kutoa nguo huko, hakuna kitu utapewa.
kende nkeiyo oraegwa.
Ataongea vile mnasumbuka.
Yaani goika akwane buna ogoetera emechando.
Huyu adui.
Omobisa ogo.
55 Psalms. Naandika tunamaliza 55 Zaburi 15.
55.
55 mstari wa 12. 13 mpaka 14. Kusoma hiyo ndio tunamalizia.
Egoteba iga.
Viwango vya maadui mache.
Ebiwango by'ababisa. Egoteba iga. Onye n'omobisa ore gonchecheria, nanga nigo nare koremereria. Naende onye n'omobisa ore gonkorera bobe ase obwenenu, nanga nigo nare kwebisa. Korende bono naye ogonkorera bobe, aye oyo kwarenge obomo nainche, omosani twamanyene.
Umesoma mpaka 14.
Bado
14. Nigo tware koba tokogamba amo amang'ana amaya ay'ogosemania, naende nigo tware koba togosasimamo ase enyomba ya Nyasaye.
Kiswahili.
Inasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chini chama sababu
Umesikia digrii za maadui?
Daudi akasema iga.
Daudi akasema, wewe
Aye onye nomobisa kwarenge
ingelikuwa wewe ulikuwa adui yangu, ningekuwa ninavumilia, lakini sasa
ngocha kutemerera narenge, lakini bono mwiwanene, lakini bono naye ulikuwa somete kirasi ekemo
lakini sasa ni wewe yule tuliosoma darasa moja,
tugosaba ekanisa eyemo,
tunaabudu katika kanisa moja,
togotere kwayamo naye
tunaimba kwaya pamoja na wewe,
aye ori tokoria emesa eyemo,
wewe ambaye tunakula kwa meza moja,
naye ogonkorera amang'ana aya.
ni wewe unanifanyia haya maneno.
Onye niyare ng'omonto ntamanyeti
Ingelikuwa ni yule mtu ambaye simjui,
agonkorera ebinto ebi,
ambaye ananifanyia mambo haya, ningevumilia, lakini ni wewe
aba nare koremereria, lakini naye ori twakonyanire,
yule ambaye tumesaidiana,
ori nakonyete, ng'atete gobwate nyagitari ngakorora,
yule ambaye nilisaidia, nikakuja ukiwa mgonjwa nikakuona,
ekero kwabwatire shida ngagokonya,
wakati ulikuwa na shida nilikusaidia.
naye oyo okong'onchokera,
Ni wewe sasa umenigeukia,
naye oyo ogonkorera amabe,
ni wewe unanifanyia mabaya.
tikonyara gokwarana koremereria. Nabo Daudi agokwana
Sitaweza kukusamea na kuvumilia. Ndivyo Daudi anasema.
oyi Daudi ogokwana amang'ana aye,
Ni Daudi anaongea maneno mambo haya.
aye ori kwasangete omobisi ogo.
Wewe ambaye tulishare secret pamoja,
Togosaba,
tunaomba pamoja, Omonto mwarinire egari eyemo.
Mpaka umemlipia transport,
Mpaka kwamwakanire nonye transport.
Amelia umemsaidia, ndio anakuinukia.
Kwamokonyire ore Ng'a nere okoimokeire.
Utavumiliaje?
Naki gose oraremereri?
Hebu uliza mwenzako, Utavumiliaje?
Oria akoyomino. Naki oraremereri?
Eh? Aye kuikara naye tukagamba omobisi obo.
Tukakaa tukaongea siri pamoja.
Tugakwana amang'ana ime naye.
Tukaongea mambo ya ndani ndani na wewe.
Naye okong'otokera konyasokia.
Wewe ndio umenigeukia, umeanza kutoa yale maneno.
Kina kindaremererie.
Sasa nitavumilia aje?
Maadui wabaya
Ababisa baria babe.
Wastakiwa, Mustaki Anakustaki na anakujua.
Ng'abasoera. Ng'omosoera. Akogosoera naende okomanyeti.
Wakamstaki Yusufu, Wakamwambia Yusufu Aliacha koti yake kwa Potifa,
Bakamosoera Yusufu. Bakatebi Yusufu. Ng'agatigete egoti yaye mwa Potifa.
Huyu ni msharati.
Ng'oyo igare
Wakamstaki Yusufu, Na Yusufu ndio yule ameenda kwa jela, kwa gereza,
Bakamosoera Yusufu. Naende Yusufu oyo bwati bomochire jela.
Ametafasiri ndoto zao na akawaambia mkifaulu msinisahau, Lakini wakamsahau mpaka wale alisaidia kutafasiri ndoto
Kuonchoire chindoto chiabo. Akabatebia mogofaulu. Mobasa kong'eba. Bakamweba. Mpaka baria akonyete kuonchora chindoto chiabo.
Walimsahau.
Bakamweba.
Wapendwa, adui kama huyo Utasema nini?
Abantu. Omobisa muno oyo. Nki gose orakwane?
Utafanya aje?
Nki orakore?
Tusimame, ukiniambia utamwambia aje?
Totenene gogotebia ng'a naki oramotebie.
Adui kama huyo Utamfanyia nini?
Omobisa muno oyo. Nki gose oramokore?
Utafanya aje?
Naki gose orakore?
Mtu mwenye mmekula meza moja, umesoma darasa moja, umemsaidia,
Omonto mwarageire emesa Mwasomire ekerasi Mwamokonyire.
Ndio huyu anakustaki.
Nere oyo ogosoera.
Sema kuanzia
Teba gochaka
mstaki yoyote anayemstaki angalie, sema angalie katika jina la Yesu.
Omosoeri onde
Omonto mokorika mesa
Mtu ambaye mtakula kwa meza.
Au koimuke Akogoonchokera.
Anakuinukia. Anakugeukia.
Omonto oine kioraremere.
Huyu mtu utafikiria aje?
Uliza mwenzako kama ni wewe utafanya aje?
Huyo mtu.
Kuna cha kabisa.
Ha? Mutapigana?
Muragwana.
Utafanya aje?
Nki orakore?
Hautamsalimia? Ha? Mtu anajua hii meza ni yako,
Omonto amanyete emesa ere yao.
Lakini anakusaliti na anakustaki, anasema hii sio yako.
Akogosoera naende oteba ng'a mesa etari yao.
Mnaabudu roho moja,
Mokuabudu amo.
Eh? Mnaabudu kiroho, Lakini unapata yeye anaongea, anasema kuna vitu unatumika,
Mogosasima kemoika. Omanya goteba naki ebinto birayo.
Na mnaabudu Mungu mmoja.
Naende mogosasima Nyasaye oyomo.
Mtu kama huyo utasema
Omonto buna oyo naki gose oratebe?
Sema kuanzia leo,
Teba
anayenistaki, anayenisaliti, kuanzia leo ufilisike kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sijakufunza ukienda nyumbani maadui wako uanze kuambia chomeka. Ah.
Tindaborokia goika ababisa bao otebe ng'a okwane naki chomeke.
Hadi tulienda kanisani tukafunzwa ya kwamba maadui tunasema wachomeke.
Ng'e twende kanisa twakarorwa ng'a ababisa baito bayie.
Bwana Yesu asifiwe. Adui unamjua, Unamuona, Wewe unatuma neno linatafuta,
Omobisa nomaete. Nomoroche. Aye okorika ring'ana riarigia.
Maana neno la Mungu ni moto ulao.
Kiagera ring'ana Nyasaye nomorero okoria.
Mungu ni moto ulao.
Nyasaye nomorero okoria.
Wewe unatuma tu,
Aye ogotoma.
Linatafuta.
Ring'ana riria riarigia.
Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo, achilia hii miguu, Niambie pasta, nasikia miguu, nasikia mgongo.
Ogokora abana nabogotanga pasta nsabera amagoro aya nsabera amagoro.
Kuna mtu anasikia miguu imemuuma hata hakulala.
Omonto nawe obwati komagoro. Ila amagoro amwati mono.
Sema achilia hii miguu. Sema haya magonjwa. Sema haya magonjwa. Magonjwa ya mgongo. Pamoja na miguu. Imerudishia wenyewe. Katika jina la Yesu. Hakuna kupembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kila madhabahu, sema kila madhabahu yanayoniandama, hayo madhabahu umeyarushia moto. Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, sema chomeka. Amen. Asante, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tumefika mwisho. Inua mkono wako mmoja juu.